Mtu anaweza kujiuliza, sasa kama nimeokoka, nimefanya kuwa ni mwana wa Mungu, yale mambo yanayofuatilia na kuwatesa na kuwaua watu nyumbani kwetu, ninawezaje kushughulika nayo? Jambo la kwanza, ili kushughulika na utambulisho bandia, wrong identity, ambao shetani anakupachika, anakupa, anakuhutubia. Cha kwanza lazima ujue utambulisho halisi kwako wewe ni nini. Ukishajua utambulisho wako halisi, wewe ni nani katika Mungu, katika Yesu Kristo, ndio unaweza kushughulika na utambulisho bandia. Hauwezi kupambanua na kujua kwamba hii hela ni feki kama haujui hela original inafanana vipi. Bidhaa yote ambayo ni feki utaitambua kama unaitambua kwanza bidhaa ambayo ni original. Kwa ili kujua kwamba kile shetani anachokuhutubia, anachokuambia, kinachokujengea hofu na mashaka kwamba sio mapenzi ya Mungu, sio utambulisho wako halisi. Cha kwanza lazima ujue neno la Mungu linasemaje kuhusiana na utambulisho wako wewe. Ukishajua ndipo utakuwa unaweza kuwa na uwezo wa kutangaza na kukiri utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Wewe au mimi tutakuwa sawasawa na Mungu anavyotuwazia kulingana na nini tunajua kile Mungu anachotuwazia na nini tunakiri, tunatangaza hapa kwenye kinywa. Biblia inasema yeye aliye mdhaifu aseme kwamba mimi nina nini? Nina nguvu. Mungu anajua kwamba katika hali ya kibinadamu kuna hali, kuna nyakati utakuwa mdhaifu, lakini unapopitia hali ya udhaifu usizungumze lugha ambayo sio asili ya mbegu iliyokuzaa. Lugha ya mbegu iliyokuzaa ambayo neno la Mungu. Hakuna lugha ya negativity, hakuna lugha ya kushindwa, hakuna lugha ya unyonge wala udhaifu. Wewe ambao unajua asili ya mbegu iliyokuzaa, lazima ujue kuongea lugha inayoambatana na asili yako. Wengi leo tupo kanisani, lakini kwa sehemu kubwa watu wanazungumza lugha ambazo hazitokani na asili yao. Wanazungumza lugha za kushindwa, lugha ambayo shetani amewapa utambulisho bandia, wrong identity ndani yao. Assignment shetani alionayo kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasema mwivi aje ili afanyaje? Aibe, achinje na kuharibu, si ndio? Kazi ya shetani ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuua kwenye maisha yako. Kwa hiyo shetani hana jema, na siku zote anakuja na gia ya udanganyifu. Udanganyifu. Yesu Kristo anamuita shetani kwenye Yohana sura ya 8, Yohana 8:44, anasema shetani ni mwongo, yeye ni baba wa uongo. Anasema ndani yake hakuna kweli, hajawahi kuzungumza kweli hata siku moja. Lini shetani alianza kuzungumza uongo na kwa nini alikuwa ni baba uongo? Kwa sababu tokea mwanzo tunamwona anamdanganya Eva katika picha ya nyoka kwenye bustani ya Eden, Mwanzo sura ya 3. Lini shetani ni baba wa mauaji? Tunamwona tokea mwanzo anaanza kuua katika Mwanzo sura ya 4 kupitia Kaini. Nyuma ya Kaini ni shetani anamua Habili. Kwa hiyo usitarajie kwamba shetani atakupetipeti, atakuambia uhalisia wako. Atatamani wewe uwe kama vile Mungu anavyokufikiria na kukupangia wewe uwe. Siku zote atakupa utambulisho bandia ili hatima yako isiwe sawasawa na Mungu amekusudia. Pale ambapo jambo linataka litokee zuri, iwe ni kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye utumishi, kwenye kanisa, kwenye uchumi, atakupa lugha ambayo inapingana na lugha ya mbegu asili ya baba yako iliyokuzaa. Kwa hiyo ukikiri ule udhaifu anaokuambia, anaokuhubiria, ndani yako unatengeneza nini? Hofu, unatengeneza mashaka. Na hofu na mashaka ni silaha ambayo shetani anaitumia ya mwisho kwa ajili ya kupinga, maana iko opposite, iko kinyume na imani. Hakuna jambo linaweza likatokea nje ya imani, nje ya kumwamini Mungu. Kwa ili jambo lisitokee, shetani atakupandia hofu na mashaka ili imani yako iwe dhaifu, hilo jambo lisikamilike, lisitokee. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani. Anazungumza kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Anasema tukupokea roho ya uoga, tulipokea roho ya nguvu, Mungu hajatupa uoga ndani yetu. Ukiona hali ya uoga, ujue kuna roho nyingine inakupandikiza hiyo mbegu. Yesu Kristo alipozungumza habari ya mpanzi kwamba nyingine zimedondoka na udongo mzuri, nyingine kwenye miamba, nyingine kwenye miba, nyingine barabarani. Mbegu ni neno la Mungu, si ndio? Shetani anapotaka kupanda mbegu au Mungu anapotaka kupanda mbegu, atasema na wewe, atajifunua kupitia neno lake. Ile sauti inayokuambia hauwezi ni mbegu ambayo inataka itunge mimba iyote vizuri ili iweze kuzaa kushindwa, kukataliwa, iweze kuzaa mauti. Mauti haijagi hivi hivi, kuharibikiwa kujagi hivi hivi, kuachika kujagi hivi hivi. Kunaanza kama mbegu. Kuna kitu kitakuhubiria kwanza ndani yako ambayo sio sauti ya Mungu. Ile sauti ukiipokea, ukiikubali, ukianza kuimeditate, ukianza kuitafakari ndani yako, inazaa, inakuwa ni sehemu ya wewe, inakupa matokeo. Hatukupokea roho ya uoga. Warumi sura ya 8 mstari wa 15 anasemaje? Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu ndani yetu. Shetani akitaka kuweka roho ya utumwa, kukufanya kuwa ni mtumwa wake, atakutengeneza mazingira ya nini? Ya hofu ndani yako, ushindwe kulifikia lengo. Hata kama Mungu amekwambia jambo fulani ukiwa magotini, hata kama Mungu amekwambia jambo fulani kupitia vinywa vya watakatifu wa Mungu, hata kama Mungu amejifunua kupitia ndoto na maono, shetani anaweza kazima hiyo ndoto akayafuta maelekezo ya imani ulionayo kwa kukujengea hofu, roho ya uoga ndani yako. Wewe usipojua utakuwa unaanza kukua neutralize, kupotezwa nguvu katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya kile shetani anachokuhubiria. Ndio maana kuna umuhimu sana katika mwili wa Kristo kuwa na uwezo wa kupambanua ni ipi iliyo sauti ya Mungu, ni ipi iliyo akili yako na ipi iliyo sauti ya shetani ibilisi. Ili akili yako mara make adui pia wa mtu sio sauti ya shetani ibilisi. Muda mwingine adui wa mtu ni nini? Ni mawazo yake, ni hisia zake mwenyewe. Muda mwingine akili yako ikikwambia tofauti na Mungu anavyokuambia, au mwanadamu mwingine akili yake ikikwambia tofauti na Mungu anavyokuwazia, unapaswa kuijua ile sauti ya Mungu kwanza, ile neno la Mungu anakuambia nini ahadi yake, na kulibatilisha lile la kibinadamu au lile la shetani ibilisi. Vita tulionayo, Mtume Paulo anatushauri kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 pale. Ule mstari wa 5 anasema tukiangusha kila fikra, kila mawazo, kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Chochote ambacho kinachojiinua tofauti na Mungu anachokuwazia wewe, unapaswa kutangaza kile Mungu anachokuwazia, ukiangusha kila fikra, kila mtazamo unaojiinua kinyume na maisha yako. Kama kuna hali inakwambia wewe wa kushindwa, tangaza kwamba sitashindwa. Tangaza wewe ni kichwa sio mkia. Kama kuna hali ya mauti na hofu, tangaza sitakufa bali nitaishi. Tangaza uzima, tangaza nuru. Ukiona mazingira ya giza, giza litakuacha kwa sababu wewe umekaa tu hapo, una neema ya Kristo na Roho wa Mungu. Litakuacha kwa sababu umelikemea, umeliambia giza, kaa mbali na familia yangu. Mkono wa shetani ibilisi, kaa mbali na uzao wangu, kaa mbali na uchumi wangu, mpaka utakapofungua kinywa chako ndipo litakuondoka. Kumbuka Yesu Kristo kwenye Luka sura ya 4 tunamwona Yesu Kristo kuanzia mstari wa 4 pale kuendelea mpaka mstari wa 13. Shetani ibilisi anakuja. Yesu Kristo yuko anointed, ametoka kufunga siku 40, mpako wa mafuta, ndio mwokozi wetu. Shetani anakuja anamdanganya. Kilichosababisha Yesu amshinde shetani ibilisi nini? Ni upako alionao. Eh? Ni mafuta ya Roho Mtakatifu alionayo. Ni nini? Ni nini? Ni ufahamu. Shetani siku zote anataka kukushinda, anaangalia unajua nini, unaujua utambulisho wako. Akiona haujui, anakupa utambulisho bandia, uishi nao huko kwa kuharibu. Akiona unajua, anakimbia. Biblia inasema baada ya Yesu Kristo kuonekana kwamba anajijua yeye ni nani, nini mindset ya Mungu, akili ya Mungu inasema kuhusiana na maisha yake, na kumjibu shetani ibilisi. Biblia inasema mstari wa 13 pale Luka sura ya 4, shetani ibilisi akamwacha akaondoka. Biblia inasema alimwacha kwa muda akaondoka. Inamaanisha kwamba kuna wakati na mwingine atafanyaje?